Kadhalika nasaha zangu kwenu nyinyi ayuha shabab wal fatayat, vijana wa kiume na vijana wa kike, hafidhu ala salawatikum fahiya umudu ddin, zichungeni swala zenu kwa sababu ndiyo msingi na ndiyo nguzo na ndiyo uti wa mgongo wa dini. Wataadabu biadabi lislam, na mjipambe kwa adabu za Uislamu. Watajannabu quranaa as-su, na mjiepushe na marafiki waovu. Wahdharu min almukhaddarat, tahadharini na madawa ya kulevya na kila uraibu mbaya, bangi na mingineyo katika mambo mabaya yataharibu mustakbali wenu. Jiepusheni na vitu hivyo, hizo si starehe, hayo ni maangamivu ya kuangamiza akili zenu, ya kuangamiza afya zenu, ya kumuudhi Mola wenu. Si katika mambo ya kutengeneza. Hakuna aliyefanikiwa kwa kuvuta bangi, wala hakuna aliyefanikiwa kwa kula mirungi, wala hakuna aliyefanikiwa kwa kula madawa ya kulevya. Watu wote hao ni watu wa kuharibikiwa. Saharun billayl, usiku kucha mtu anakesha. Anakesha kwenye lipi? Kwenye upumbavu, kwenye mambo ya kijinga ya kuizorotesha afya yake. Kijana wa Kiislamu hutakiwi kuwa namna hiyo. Simama sawa sawa, achana na mambo hayo. Acha kuiga na kufuatafuata mienendo ambayo si ya Kiislamu na njia ambazo si za Kiislamu. Tahadharini hizi mawaqi katika ma internet na sehemu mbalimbali. Jiepusheni na vitu kama hivi ambavyo vitawaingiza katika mambo maovu, kuwaiga watu wabaya. Msiwaige watu wabaya, muigeni mtume wenu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hifadhini mafunzo ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam. Aslahakumullah wa hafidhakumullah minash shayatin wa rafa'a bikum rayat ad-din. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.